Ninamuwaza tu mama yangu maskini. Yaani mama yangu nini, yani hali ya mama napoelezwa kwamba imebadilika, basi mimi ninapata hofu sana, kwa sababu mama kwetu sisi ndo kila kitu. Hali itakuwaje? Tunu anasema nakumbuka pamepambazuka, baba mdogo na ndugu wengine upande wa baba, mashangazi. Nakumbuka asubuhi tuliongozana pamoja. Tunu anasema tuliweza kuongozana pamoja kwenda kumtazama mama. Tunu anasema tumefika kidogo, tumeelezwa hali kidogo ya mama inaendelea vizuri. Nilishukuru sana, nilifurahi kuona mamangu anaendelea salama, anaendelea vizuri. Tunu anasema nilikaa hapa, yani tuseme nilikaa nyumbani kama siku 3, mama akaruhusiwa. Nilimshukuru Mungu. Yani hali ya mama mimi ninavyokuwa hivi, mimi napata matumaini ya kesho yangu, kwa sababu mama ndio kila kitu. Tunu anasema mama ameruhusiwa, lakini bado inatakiwa yani kuendelea kuwa makini, yani kwa namna ya kuendelea kumpambania mama, pamoja na kwamba karuhusiwa yuko nyumbani. Kazi mama alikuwa anaifanya kwa muda kidogo, itabidi atulie, apumzike, asifanye tena. Tunu anasema kwa hiyo sehemu ambayo mama kulikuwa kuna banda kule, mama aliagiza tuweke watu wateja wasipasahau. Mimi nisimamie hivyo hivyo kidogo kidogo, napopata kanafasi chuoni basi ndio nakuja kusimamia hapa. Tunu anasema nasoma, lakini kichwani kuna mambo mengi. Naona kabisa kama sasa mbona familia inanitazama tena mimi. Nakumbuka hali hii ilimsikitisha sana babangu mdogo. Nakumbuka baba mdogo akanieleza kitu. Akaniambia kuna kitu lazima nikueleze ukweli. Na kuna kitu ambacho mashangazi zako hawataki kukueleza, lakini lazima mimi nikueleze ukweli. Sasa wakati umefika, mnaweza mkaona nyie mpo watoto fulani, lakini ukashindwa kujua kuwa mna ndugu zenu, mna ndugu yenu. Nikamwambia baba mdogo, ndugu yetu? Yani mna dada yenu mkubwa, lakini mama yako hataki kabisa. Mama yako hamtaki kabisa. Sijui kuna nini, lakini yupo huko Dar es Salaam. Lakini nikueleze ukweli, mama yako hataki, lakini moja ya pesa ambazo tulikuwa tunazitumia kwenye matibabu pale amezituma huyo dada. Amezituma huyo dada. Lakini hatukumueleza ukweli mama yako. Lakini mpaka anaruhusiwa pesa ni yule dada katuma. Sasa lazima ufahamu, wewe ni mkubwa, lazima ujue, na wakati wa kujua ya mambo ni sasa. Unaona sasa, Mungu kajalia mama kaamka tena. Mama asingeamka, nani angetakiwa waeleze mambo haya? Mama yako hataki kabisa, hataki, hataki. Lakini yule binti ni binti ambaye hana shida na mtu, ni binti mwenye upendo, lakini mama yako hataki. Nikamwambia baba mdogo, kwa nini mama hataki? Hata kabla sijamfahamu huyo binti ambaye naelezwa ni dada yangu, kwa nini mama hataki? Nakumbuka baba mdogo akanieleza, mama yako hataki kwa sababu anasema kwamba huyu mtoto ameletewa, baba yako alimuonyesha, alimleta tayari akiwa mkubwa, yani tayari anapewa taarifa kwamba ana mtoto mkubwa. Baba yako alimficha mama yako sasa, lakini inaashiria kabisa ni wazi ndo mkubwa tena sasa. Lakini mama yako hivi visasi hivi sijui bwana, lakini watoto wanakutana na maisha yanataka misaada, yani maisha ambayo mmeyapitia. Sidhani kama huyu dada mngemlalamikia shida angewacha. Ni dada yako eti, mtoto wa baba yako, ni dada yenu, unapaswa kumheshimu. Tunu anasema. Nikamwambia baba mdogo, mimi sina shida, kwa sababu mimi natamani pia nimfahamu, kwa sababu ndo najua, yani mimi unanieleza haya ndo nafahamu haya, mimi nilikuwa sifahamu kabisa. Baba mdogo akaniambia ni kwa sababu mama yako hakutaka ufahamu, na hata huyu dada alishapewa onyo asije akawatafuta. Nani alimpa onyo sasa? Si mama yako huyo? Mama yako alimpa onyo asije akamuona hapa nyumbani, asije kabisa akafanya chochote. Nikamwambia sasa kwa nini sasa? Ni mama naye kwa nini sasa? Sijui mama yako, sijui. Sijui bwana, wanawake nyinyi mna mambo mengi kwelikweli. Lakini habari ndio hiyo. Ukienda kumwambia sawa, si asharuhusiwa bwana, lakini pesa matibabu kwa ukijua ni yule dada katoa. Amefundishwa adabu mtoto wa mtu. Sijui kwa nini mama yako ana mambo yake bwana, mimi sijui. Lakini kama ukijua mna ndugu yenu, namba yake hii hapa. Muda wowote na saa yoyote upatapo nafasi, basi utamjulia hali, utampigia. Hana shida, anakufahamu kwa sababu wewe si mdogo, anawafahamu wote kabisa. Tunu anasema. Baba mdogo akanieleza, na mimi nikachukua mawasiliano haya. Tunapambana taratibu, hali ya mama inaelekea vizuri, lakini ndio hivyo tena, kurudi kwenye kazi yake ya mapishi, ya kazi yake ya mama ntilie, basi ameambiwa subiri kabisa, yaani akae kwanza, akae tena, akae sana. Kwa kwenye hili banda wako watu wengine. Tunu anasema mimi nasoma kwa kuungaunga, kweli maisha ni magumu, magumu kweli. Tunu anasema siku nilipata nafasi ya kumpigia dada simu. Nimempigia simu kwa maana ya kumsalimia na kumweleza. Alifurahi sana. Akaniambia umenitafuta, nimefurahi sana mdogo wangu. Usije ukapata shida na mimi nipo. Ukateseka na mimi nipo. Wewe ni ndugu yangu, mdogo wangu, jamani umenipigia nimefurahi kweli. Wewe unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Tunaendelea na masomo. Mama anaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Basi unapokwama huo unasema sawa, najua kabisa hali ni ngumu na mama aniambii chochote, nitakuwekea hapo hela kidogo, sawa, na nitakuwa nikikuwekea mara kwa mara kwa sababu najua, sawa. Nikamwambia sawa dada, nashukuru. Tunu anasema nilipokata simu kweli pesa iliingia hapa. Huyu dada ameniwekea pesa ambaye ni dada yangu. Ndio, nilishukuru sana. Mimi tendo hili likanionyesha mbona sioni ubaya wake. Kwa nini mama hataki kabisa? Na pengine mama hata hajui kama tuna mawasiliano. Tunu anasema siku zilisogea. Ilifika hatua inatakiwa ada ilipwe hapa. Ndio, wakati wa kulipa umefika. Tunu anasema nakumbuka mama aliniambia kitu. Akaniambia sasa sina cha kufanya. Nikamwambia ehe. Sasa mwanangu, nataka nichukue pesa zangu zote kwenye kikundi. Na nishaongea nao kwamba siendelei tena. Wanipe tu kiasi changu cha pesa, alafu uchukue kalipe tu ada mwanangu. Nikamwambia mama, sasa tutaishije? Tunu anasema mama akaniambia hamna shida, kwa sababu najua sidaiwi. Mwanangu, sina deni, bora usome mwanangu. Nikamwambia mama, lakini mbona maisha yamebadilika ghafla? Umekuja kuumwaje mama jamani, dakika hizi jamani, mimi umeumwa ghafla mama jamani. Tunu anasema mamangu huyu, yani yuko nyumbani anaendelea vizuri, lakini kimsingi kwa uhalisia wake mamangu bado hayuko sawa. Yeye naona kabisa mama bado hayuko sawa, yani mama bado anaumwa. Anavyoongea maskini. Tunasema mama akaniambia, chukua tu, nishaongea nao, chukua tu hizi hela zote. Sasa tu ning'anie pesa ambazo nife na kuacha ulikuwa unajua kuna pesa. Ghafla nimekufa mimi, hizo pesa wakisema wakae nazo sikupe. Itakuwaje? Mbona wakati unafahamu bado chukua. Tunu anasema nikaambia mama, kwani unaongea maneno makali kama hayo? Kwani umekata tamaa? Kwa nini uko hivyo? Mimi bwana unanifanya mimi hata nishindwe kuja tena nyumbani. Yaani kuingivu mimi sasa naona kabisa mamangu. Usiongee tena hivyo bwana. Tunu anasema maneno ya mama anayoongea mimi yananiumiza. Ndiyo, inanipa huzuni kweli kweli. Tunu anasema nakumbuka ifika wakati nikalipa ada tena nikaendelea. Kimsingi Tunu anasema nilipambana. Mamangu ameendelea hivyo hivyo kusumbua hali yake. Naweza kapita hata miezi mitatu mama yuko sawa kabisa, hali imerudi, lakini bado inarudi tena, yani imekuwa hivyo. Tunu anasema tumeenda hivyo na Mungu ametusaidia. Mimi nikasogea mpaka nikafika mwaka wangu mwisho hapa, yani kuhitimu ndio. Tunu anasema hapa nilikwama. Yani pamoja na yote hayo, Tunu anasema nimepambana kwa nafasi kubwa. Kwanza nimekuwa nikiyakubali maisha yangu kabisa. Kuna vishawishi kweli kweli vya kila aina, lakini nimepambana navyo hivyo hivyo. Kwani nakumbuka sana maneno ya mama. Ndiyo, nakumbuka. Tunu anasema nakaribia mimi kumaliza. Nakumbuka hali ya mama ilibadilika tena kwa mara nyingine. Lakini wakati huu kabla ya kutoka nyumbani, yani kabla tujampeleka mama hospitali, nakumbuka mama mwenyewe alisema, Tunu, kaa hapo niongee na wewe. Najua nakaribia kuingia kwenye mitihani, lakini naomba nikueleze. Leo nipo, kesho sipo. Sitaki kabisa. Sitaki uwe karibu na mtu fulani. Tunu anasema mama akataja jina la dada, lakini hajui kama mimi nimeshafahamu. Na mimi nikajifanya kuuliza, ni nani huyo mama? Nisiwe karibu naye. Ni nani huyu? Mama akaniambia huyu ni dada yako. Ni dada yenu yani. Lakini sitaki kabisa. Sitaki. Sitaki Tunu, sitaki. Sitaki hata kidogo. Mwe karibu, sitaki.
Nikamwambia kwa nini mama? Sasa umenifahamisha ni dada yetu. Sasa hapo hapo tena umeeleza mabaya, sijui niseme ni mabaya, sijui ni nini ya mambo yake, kwamba utaki mimi niwe karibu naye ama awe karibu na familia yetu. Kwa nini? Na kama kuna umuhimu umeuona ni umuhimu, kwa sababu angekuwa na umuhimu usingenitambulisha kama nina ndugu. Ina maana si ni mtu wa muhimu sana. Mama akaniambia sitaki. Nimekueleza ujue una ndugu, mjue mna ndugu, lakini sio kwamba ndo muwe karibu naye. Nimetimiza ahadi ya baba yako. Huko aliko pia naamini atakuwa ameridhika. Nilisema nije niwaeleze ukweli. Nami naona mwanangu sina maisha, za nikafa muda wote. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Tunu katika nafasi na safari ya maisha yake. Tunu ana mengi ya kutueleza, ndiyo, lakini natamani tusogee mbele zaidi, tupate breki. Tukija hapa tusogee zaidi katika maisha halisi. Rafiki anaitwa Tunu. Tunu anasema nakumbuka hali ya mama imebadilika ghafla, na kwa sababu nakumbuka maneno ya baba mdogo alisema tusisubiri hali ibadilike, yani hali iwe mbaya zaidi. Sisi tulimwaisha mama hospitali. Tunu anasema nakumbuka nikiwa hapa, ina wakati naendelea kuwapa taarifa baba mdogo, kuwapa taarifa mashangazi, lakini pia nilimpa taarifa na dada ambaye mama kakataza kabisa nisiwe karibu naye. Lakini nimeona hali ya mama ni mbaya. Unajua nimechanganyikiwa, kila mtu ambaye yupo kwenye simu yangu naweza kumpigia mimi, ninampigia tu. Nampigia tu. Jamani, mama amezidiwa. Mama amezidiwa, yuko hapo hospitali, mama amezidiwa. Tunu anasema nakumbuka sana siku hii, niko hapa, niko na mama yangu hapa hospitali. Nakumbuka mama aliniambia kitu. Yaani nikasema, mama, yaani nimeshapigia watu hapa, mama leo tunaondoka. Unaruhusiwa kwa sababu nimewapigia tena watu wanakuja. Mama akaniambia, yani hasa umewapigia wa nini? Nilibanwa tu. Sasa uko sawa mama? Nikamwambia kwa hiyo unaweza ukaruhusiwa leo leo. Mimi siwezi kukaa hapa. Unafikiri? Tunu, siwezi kubaki hapa hospitali. Lazima niondoke leo. Niruhusiwe wakati mimi mwenyewe najiona. Wananilazaje hapa? Nikamwambia mama, sasa unataka uingilie mambo ya madaktari? Kwani ulikuja hivi? Mama, ulikuja umekamatwa, umeshikwa vizuri, yani umeshikwa kweli. Sasa tunamshukuru Mungu. Ni vizuri pia tukawasikiliza unasemaje, kwa sababu umepata nafuu. Ukifika hapo njiani hali ikabadilika tena mama. Si ni bora tusubiri tu watu ueleze wenyewe. Mama akaniambia wewe sibaki, tunaondoka. Mwanangu sibaki, siwezi kukuachia, tunaondoka wote. Nikamwambia mama basi sawa. Alafu mwanangu Tunu, kuna chakula ninatamani kukila kweli. Nikamwambia mama, napata furaha. Basi mimi nimwambia shangazi aje nacho. Niletee wewe. Nikamwambia mama basi mwenyewe nikakuchukulie. Tunasema mama akanita au siondoke. Basi mwambie shangazi yako aniletee. Tunu nasema nilimwambia shangazi, shangazi akaniambia nimeshatoka. Nikamwambia basi pitia hapo, taununue tu. Mama anakitamani kweli. Tunu anasema shangazi akanunua kwa maana anakuja. Tunu anasema mama akaniambia sasa. Tunu anasema mama ananipa maelekezo. Yaani mdogo wangu fulani fanya hivi, fanya hivi, kwa mdogo wangu mwingine tena nifanye hivi, nifanye hivi. Nikamwambia mama, tutawakuta nyumbani, unawapa maelekezo kama vile unasafiri. Akaniambia nikwambie mwanangu tu, nitarudi nyumbani kweli leo? Nikamwambia mama, unasema hivyo? Utarudi kwa nini? Sijui kama nitarudi. Nikamwambia mama, Hebu rudisha imani ya mwanzo. Mbona mwanzo umechangamka na tayari shangazi analeta chakula chako unachokipenda. Tunu anasema nakumbuka mama aliniambia, basi toka nje uniletee na maji kabisa. Nikaambia namtumia message shangazi, wakati nenda bwana. Shangazi utambebesha vitu vingapi? Sijui nini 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 shangazi. Nini nini shangazi, wewe kaniletee maji makubwa. Nikamwambia sawa, nenda kukuletea maji makubwa. Tunu anasema nimeondoka hapa, nakutana na shangazi. Shangazi ananiambia mbona unaondoka tena? Nikamwambia mama amenituma tena maji. Chakula hiki tena. Shangazi mnanichosha. Sasa unajua mgonjwa tena. Chochote nakitaka, chochote nataka. Yaani nimeshaka hapa na mama jamani anasumbua. Shangazi nakumbuka aliweka kapu hapa kwenye ngazi. Akaniambia wewe, Tunu sema kweli. Anasumbuaje sasa? Anataka nini? Mbona nimeshamletea? Nikamwambia ndio hivyo, hebu nenda tu basi pale. Tunu anasema shangazi kaniambia, lakini mbona kama nakosa amani kabisa. Yaani nakanyaga hizi ngazi lakini nakosa amani mwanangu. Nikamwambia kwa nini shangazi? Kachukue maji ya mama, utanikuta. Tunu anasema nimetoka kuchukua maji. Nakuja hapa. Nakuta ili kapu ambalo shangazi alilibeba kwa maana alikuwa ameleta chakula liko pale pale na ndani kuna chakula. Tunu anasema nikaacha hapa nikasogea mbele zaidi. Tunu anasema sehemu ambayo nimemwacha mama yangu simuoni. Tunu anasema nakumbuka niko hapa, shangazi akaniita, lakini shangazi macho yameiva, yaani macho yameiva. Nikamwambia shangazi, mama yuko wapi? Shangazi alishindwa kujizuia. Shangazi alinikumbatia kwa nguvu akalia. Lilia sana. Tunu anasema mimi ni binti, mimi ni dada, mimi nina utashi, nina akili, nina ufahamu. Tunu anasema nikajua kabisa basi tena sina mama na mama yangu amefariki. Shangazi alinibembeleza, baba mdogo, watu ambao niliwapigia simu. Tunu anasema ndio hivyo, nililipokea kwa uchungu sana, mamangu hayupo tena. Tunu anasema baba mdogo alinitia moyo, shangazi zangu walinitia moyo, na watu ambao wamefika hapa tayari huu ni msiba, tena msiba mzito, kwa sababu mimi na wadogo zangu sasa sisi hatuna wazazi. Ndio Tunu anasema babangu mdogo alimpigia simu dadangu ule kumpa taarifa. Dada akanipigia simu akaniambia, jamani, pole sana, ninakuja huko. Tunu anasema tuko hapa, ni msiba tayari huko nyumbani. Tunu anasema mimi na siku chache kuanza mitihani sasa. Tunu anasema tuliweza kufanya taratibu zote za mazishi zikakamilika. Yaani tunamaliza kuzika kama leo, kesho mimi ninaingia kwenye mitihani, yaani ninaanza mitihani. Tunu anasema dada yangu aliniambia kitu, akaniambia nenda, mimi ninakusubiri hapa nyumbani, nitasubiri mpaka umalize mitihani, alafu tutazungumza kitu kabisa. Tunu anasema nilimwambia dada yangu sasa kazini, akaniambia hakuna shida, mimi nimekuja huku nimeomba ruhusa ya kutosha kabisa, Huyu mimi ni mama yangu. Ndio. Kiatu ambacho mlicho mimi nimeshakipitia pia, naelewa. Mimi nimempoteza mama pia, mama yangu mzazi, au baba yetu pia. Kwa hiyo naelewa, niko hapa kwa ajili yako Tunu, nipo hapa kwa ajili yenu. Subiri umalize mtihani, nitasubiri tu, wala sina shida. Na tena ni msiba bado, kimsingi pia bado mimi naona niko kwenye msiba, si haipendezi, tumezika jana niondoke leo, hapana. Tunu anasema basi mimi ninaendelea na mitihani yangu, dada yuko hapa, nasubiri tuzungumze, nasubiri nimalize mitihani, kuna jambo anasema anataka kuzungumza na sisi. Ndio. Tunu anasema kweli nimesubiri mitihani kamalizika, na dada aliomba baada ya mitihani kuisha, basi tukae hapa, yani baba mdogo, mashangazi, yani tukae familia. Alafu kuna jambo anatamani kushirikisha familia hapa. Ni tayari mimi nimeshamaliza, yani mimi nimeshahitimu, yani hapa mimi nimemaliza. Ndio. Dada anataka kuzungumza nini? Yeye binafsi hakuniambia, lakini anasema mpaka tukae wote. Nataka niongee kitu, nataka nizungumze kitu, nataka niseme kitu. Ndio. Tunu anatueleza haya. Tunu anasema niko hapa na kweli siku na wakati ukafika tukakaa kikao sasa hapa. Yes, tupo kikao kwa maana ya kuzungumza, kwa maana ya kuyazungumza yale ambayo dada nataka tuweze kuyazungumza hapa. Tunu anasema tulikaa kikao hapa na ajenda kubwa kwenye kikao hiki, nakumbuka dada alizungumza akasema, hawa ni wadogo zangu, maisha ni magumu sana. Sasa nimefikiria nikaona natamani niweze kumshika mkono Tunu. Sasa amemaliza, na Dar es Salaam kuna fursa nyingi, natamani niweze kwenda naye, lakini hawa wengine wadogo zangu wengine wabaki katika mji huu, tuendelee kuwa sapoti kwa sababu wao bado shule ziko huku huku. Tuendelee kuwa sapoti, nitaendelea kuwa sapoti na waache chini yako shangazi, baba mdogo hapa. Lakini naamini Tunu na mimi tunakwenda kuwa kitu kimoja ili tuweze kuibeba na kuinua familia yetu. Huu ni wakati wa kuweza kupeana faraja. Siwezi kumwacha Tunu kabisa. Tunu anasema nilijisikia faraja sana. Shangazi, mama mdogo, familia kiujumla ikaamua na ikaridhia. Tunu anasema lakini mimi nakumbuka mama alinieleza nisiende, nisikae karibu na huyu dada yetu. Ana nini? Mbona naona ni mtu mwema, mbona namuona ni mtu mzuri. Tazama, amenisubiri, nimemaliza, familia iko hapa, tumekaa kikao, anatufikiria, ananiwazia mema. Mbona anaonekana ni mtu mzuri, anaonekana ni mtu mzuri, anaonekana ni mtu wa Mungu. Yeah. Yaani kwa sababu kitendo cha kuwepo hapa na kutujadili, kuzungumza na kuongelea hatima yangu, nimeona ni mtu mzuri. Tunasema niko hapa, niliona faraja sana, lakini moyo wangu nasikia kama kuna nasutwa, Yaani sentensi, kauli ya mama inanirudia, nisije kuwa karibu, nisije nikakaa karibu na dada, yaani nisikae karibu kabisa na dada, yaani huyu dada nisikae naye karibu. Lakini ana nini? Mbona mimi naona ni mtu mzuri tu, na ameamua kutusapoti, ameamua kutushika mkono. Kwa nini mama alikuwa anasema ni mtu mbaya? Yaani mama kwa nini alikuwa anamkataa huyu? Tunu anasema mimi najiuliza mwenyewe kwenye nafsi yangu, kwa sababu mama aliniambia nikiwa mwenyewe, kwa naongea mwenyewe, yaani hii inawezekanaje? Tunu anasema yaani ni nini? Kwani dada huyu ana nini? Tupo na rafiki yetu anaitwa Tunu. Tunu anatueleza. Tunu anasema mimi niko hapa, lakini katika yote ambayo yamezungumzwa, moyo wangu bado unanihukumu. Kwa nini ninaondoka na dada na wakati mama amekataa? Lakini mimi nimeridhishwa na wema wa dada yangu huyu, na nilipata nafasi ya kusema kwamba wanasema kumng'ata sikio. Yes, nilipata nafasi ya kumng'ata sikio shangazi yangu, yaani kumweleza kwa utaratibu, nikamnong'oneza, nikamwambia shangazi, tunatakiwa tuondoke kesho. Lakini shangazi, mama alishanieleza hiki na hiki na hiki, haitaleta madhara, haitanilipa shida. Tunu nasema shangazi akaniambia wala amekuja hapa dada yako, umeona amefanya chochote kibaya? Mama yako mwenyewe, kama una habari sasa, pesa ya matibabu dada yako ilikuwa akituma, kama hujui, ila tulikuwa tumwambii kama inatoka kwake. Nikamwambia shangazi, kwa nini sasa? Yaani kuna nini kati ya dada na mama? Kulikuwa kuna nini? Hicho tu nilikuwa nataka nikijue. Nakumbuka shangazi akaniambia, unataka ukijue? Hivi unazungumza mtu ambaye hatupo naye? Mimi sijui. Ungetaka ujue, mama yako angetaka wewe ujue pia wana shida gani kati yao wawili hawa. Angekwambia kama ni kitu china uzito ambacho pengine kinaweza kikakupata wewe kibaya, mama yako angekwambia na hiyo sababu ambayo yeye kwa nini anamchukia huyu dada, angekwambia. Lakini binadamu inatokea damu wakati mwingine zinaweza zikapishana, watu wasipendane. Kwa hiyo unaweza ukawaza, mwanangu Tunu, ukalifanya jambo likawa kubwa, ukahisi pengine alishamfanyia kitu kibaya mamako, kumbe ni damu tu. Si unajua hey, yule ni mtoto wa mwanamke mwingine ambaye hata mamake pia Mwenyezi Mungu alishamchukua. Yaani ni kwamba babako, mambo ni mengi, unafikiri unaelewa tena eh? Kwa hiyo hii ni kwa namna moja ama nyingine, sidhani kama kuna ubaya ambao binti alimfanyia mama yako kwa kweli. Damu tu, damu. Nikamwambia sasa unafikiri kama kuna chochote kipo, si mama yako angekwambia? Mtu anakwambia usiongee na mtu fulani, mchukie mtu fulani, na wakati wewe ubaya huyu mtu wewe hujui, hajakudhuru, hajakufanyia wewe huo ubaya, na unaona mtu anakutendea wema. Tunu anasema, nikamwambia shangazi, sawa, nimesema tu nikushirikishe. Nenda, hamna shida. Tunu anasema mimi nilijipanga na mimi na dada yangu tuliondoka kuelekea Dar es Salaam. Huku nilipo, huku na kuelekea, nipo na dada yangu. Huyu ni dada yangu ambaye tume share baba, lakini mama zetu ni tofauti, na mama zetu nao washatangulia mbele za haki, baba yetu pia naye ndio hivyo washatangulia mbele za haki. Kwa hiyo dada anasema natamani upendo uendelee, tupendane. Ndio anafanya haya kwa sababu ya upendo pia. Tunu Anasema Tunu anasema nakumbuka nimefika Dar es Salaam. Mimi ni mara ya kwanza nafika hapa Dar es Salaam na nafikia kwa dada. Tunu anasema tumefika hapa, nakumbuka tumepokelewa, dada anaishi katika nyumba nzuri sana, na kwa dada kuna watu wengi kweli, nyumba ni nzuri kweli kweli. Tunu anasema nimefika hapa, nakumbuka dada alinitambulisha kwa ambao nimewakuta hapa. Jamani, huyu ni mdogo wangu. Tunu anasema wadada ambao nimewakuta hapa wamependeza. Yaani nikaona dada na utu, dada na upendo, na wanamheshimu dada kweli kweli. Karibu mambo, yes, karibu sana hivyo. Nikamwambia asante. Jamani, mdogo wangu huyu. Mdogo wangu jamani, mdogo wangu kabisa. Tunu anasema dada alinitambulisha. Yaani mimi nasikia furaha kweli kweli hapa. Nimepokelewa vizuri. Yaani najisikia fahari kwa kweli. Tunu anasema dada akaniambia jisikie fahari, jisikie uko nyumbani, mambo mengine tutaendelea kuyafanya taratibu. Kwanza vuta vuta pumzi kidogo ya Dar es Salaam. Wanakwambia Dar es Salaam sijui kubaya, sijui kumi banana, sijui kuna shida. Wewe hapa watu tunaishi vizuri, sijui kaogopa. Yaani pengine maeneo mengine, lakini hapa sio, yaani tunaishi sisi vizuri kwa kweli. Tunasema nikamwambia kweli. Mdogo wangu karibu sana. Tunu anasema natamani tusogee mbele zaidi, lakini katemu kangu kamekata kweli kweli. Bwana, tukutane kesho tuweze kujua maisha ya Dar es Salaam. Tunu yakoje? Bwana. Anapata upepo wa bahari sasa, bwana yuko Dar es Salaam. Maisha yako vipi? Tunu anatueleza haya siku ya kesho. Tunasogea mbele zaidi. Hii ni simulizi nzuri nzuri sana. Katika vingi basi ambavyo nataka uvipe muda katika kuvifuatilia, basi ni simulizi ya Tunu. Ipe tu muda, ifuatilie. Kuna makubwa kujifunza na kuna mengi ya kusikiliza zaidi. Tukumbuke tu kuelekea msimu wa Malkia Day Out, tunakutana tarehe 10 ya mwezi wa 8. Jipange kwa tiketi na kitambaa, kwani wengi ambao umekuwa ukiwasikia hapa utaenda kuwashuhudia na watapata nafasi ya kusimama na kuzungumza ambao umewasikia kwenye simulizi. Nikutakia usiku mwema. Kutoka sasa tunaenda kupata taarifa ya habari. Naitwa Kijumbe Brand.